Mimi ni furaha kubwa kwamba angalau kwa mwaka wa kwanza wa uwakilishi wangu nikiwa mwakilishi wenu katika ngazi ya ubunge nimeweza kufanikisha mashindano haya, na nikasema kwenye mashindano haya yawe tofauti. Kwanza yaanze kwenye kata, lakini hatua zile za makundi ziweze kuchezwa kwenye kata mbalimbali, ili watu wenzetu walioko kwenye kata zingine nao waonje. Baadaye mashindano yetu kufanyika Bomani, mashindano yafanyike Mtandi, yafanyike Marika, yafanyike Maendeleo hapo kwa watu wetu pia wa Mwenge na Sululu, lakini pia na upande wa hapa Bomani. Kwa hiyo ninashukuru kwamba wananchi wamefurahi, wameweza kushuhudia na fainali zake tumechezea hapo Bomani. Niwapongeze sana timu zote zilizoshiriki 16. Na leo hapa ninakwenda kutoa zawadi. Kwanza timu zote nimewapa jezi. Kwa hiyo ninaamini kabisa mtaendelea kuzitumia kwa ajili ya kufanya ligi mbalimbali ndogo ndogo ambazo mtakuwa mnazifanya kabla ya kuanza ligi nyingine mwakani, Mungu akijalia. Lakini ya pili, niliamua kutengeneza zawadi nono iweze kuwasaidia yale makundi ya vijana ambao timu zao zinatokea huko. Kwa mara ya kwanza timu zote zilizoshiriki pamoja na jezi nitawapatia shilingi 100,000 wote. Kwa zile timu ambazo hazijapata nafasi tatu za juu. Lakini timu ya mshindi wa tatu ambayo jana wamecheza hapa, na nampa pole sana mwenyekiti wangu wa halmashauri mzee wa Jida, naona jana umelia. Vijana wa vita vijana wa vita wa Mtandi wameweza kumgaragaza mwenyekiti wa halmashauri hapa. Hongera sana mheshimiwa Mwajombe na Mtandi. Mshindi wa tatu nitawakabidhi shilingi 500,000 ili ziweze kusaidia maendeleo ya vijana kwenye eneo lao. Na mshindi wa pili ambaye tumemwona hapa leo, Marika Star chini ya mama shupavu Asha Abbas Mlazi, nitawakabidhi shilingi 700,000 kama zawadi yao, waende wakafanye shughuli za maendeleo, sio mkagawane na kunywa pombe jioni. Mtumie wewe kama mtaji. Lakini na bingwa ambaye hatumjui bado bingwa, si ndio? Sasa ndugu zangu, niwapongeze sana wa Stand United kwa ushindi mliopata leo.